Wanawake wengi sana wanashindwa kutimiza ndoto ambazo wanazo katika maisha yao kwa sababu mbalimbali ambazo wanazipitia. Ukweli ni kwamba kati ya jinsia ambayo ina nguvu sana ndani yao ni wanawake, lakini wengi wao wanaondoka duniani wakiwa bado hawajafanikiwa kutimiza ndoto na malengo walionayo. Na kuna sababu za msingi ambazo zinasababisha wanawake wengi sana washindwe kufanikiwa, na ndizo ambazo hasa leo nilikuwa nataka tuzungumzie. Kwa ndio maana nataka nikufundishe leo maadui watano ambao wanaua ndoto za mwanamke. Na wewe kama ni mwanamke unanisikiliza, unaniangalia, na au pengine unamfahamu mtu yote yule rafiki yako wa kike, ni video muhimu sana ambayo inaweza kukusaidia kukutoa katika mtego ambao wanawake wengi wamepitia wa kukwama kutimiza malengo yao kwa sababu ya maadui yao. Hebu tuangalie adui wa kwanza kabisa, tunasema ni kutokujiamini. Moja ya tatizo kubwa wanawake walionalo katika dunia sasa ni kutokujiamini. Wanawake wengi hawajiamini kwa sababu ya mfumo pengine ulivyo. Mfumo umeheshimu zaidi wanaume kuliko wanawake kwa muda mrefu. Mfumo umeonyesha wanaume ndio ambao wako juu zaidi kuliko wanawake kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wana vitu vikubwa ndani yao, wengine wana uwezo mkubwa hata kuliko wanaume, lakini kwa sababu ya kutokujiamini hawaamini kama wao wanaweza, hawaamini kama wanaweza kufanya mambo makubwa, hawaamini kama wanaweza kufanya vitu vikubwa katika maisha yao. Matokeo yake ni kwamba wamekaa pembeni kabisa, hawajioni kama wanaweza. Na hii inaanzia ndani kabisa, kabla watu hawajaanza kuwaona hawawezi, kabla watu hawajaanza kumuona mwanamke hawezi, wanawake wengi kabisa wenyewe kabisa wanajiona kama ni watu ambao hawawezi, na hii imewasababisha washindwe kufikia malengo yao na kutimiza ndoto kubwa ambazo walizonazo. Ukiwa mwanamke ambaye hujiamini, hakuna namna ambavyo unaweza kufika mbali katika maisha yako. Kwa hiyo leo ningependa nikupe changamoto kwamba kama kuna vitu unatakiwa uvifanyie kazi kwenye maisha yako, ni uwezo wako wa kujiamini katika mambo ambayo unataka kuyafanya. Kwa hiyo swala la kwanza ambalo unatakiwa upigane nalo ni kwamba hakikisha unajenga uwezo wa kujiamini katika kile ambacho unakusudia kukifanya. Adui wa pili ambaye amekuwa ni changamoto kwa wanawake wengi sana tunasema ni kutokusamehe. Wanawake wengi sana wameishi katika hali ya kutokusamehe wengine na imewatesa kwa muda mrefu sana. Unachotakiwa kujua ni kwamba yule asiyesamehe anateseka zaidi kuliko yule ambaye hajasamehewa. Na ukweli ni kwamba maumivu makubwa anayapata asiyesamehe kuliko yule ambaye hajasamehewa. Kwa sababu wewe unaweza usimsamehe mtu lakini akaendelea na maisha yake kama kawaida, lakini wewe ambaye hujasamehe bado ndani yako inakuwa ni changamoto kubwa sana. Na kuna wengi wamepitia maumivu ya namna hii. Na kama wewe ni mwanamke na umepitia maumivu ya namna hii na yamekuwa ndani ya moyo wako, ningekushauri angalia video ambayo nitakuwa nimeelezea kwa kirefu kabisa namna gani hatua ambazo unaweza kuzichukua kutoka katika maumivu. Utaona link hapo chini na itakusaidia kutoka katika maumivu ya kutokusamehe. Inawezekana ni mzazi wako unashindwa kumsamehe, inawezekana ni ndugu yako unashindwa kumsamehe, inawezekana ni mchumba wako unashindwa kumsamehe, inawezekana kuna watu mbalimbali ambao unashindwa kuwasamehe. Swala msingi unatakiwa kuzingatia ni kwamba hakikisha unafuatilia zile hatua ili uweze kusamehe na kutoka katika kifungo cha namna hiyo. Adui wa nne ambaye amewasababisha wanawake wengi sana washindwe kufanikiwa kusonga mbele na kutimiza ndoto yao, tunasema ni kutokuwa na mpango maalumu wa kifedha. Wanawake wengi sana wamefika sehemu ni kama vile wanaona mafanikio ni jambo la bahati. Mafanikio itakuja tu, itatokea. Kuna siku itatokea bahati na watakuja kufanikiwa. Wanawake wengi sana wanategemea mipango ya either waume zao au watu wengine ili wao waweze kufit in kwenye ile mipango. Hapana, tunasema mwanamke yote ambaye anataka kufanikiwa, mwanamke yote ambaye anataka kutimiza ndoto yake, anatakiwa kuhakikisha kwamba anapanga mipango ya namna anavyoweza kufanikiwa hasa katika eneo la kifedha. Kwa kama wewe ni mwanamke, unakupa changamoto kwamba unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unakuwa na mpango maalum namna gani utakuja kufanikiwa kifedha katika maisha yako. Kaa chini, pangilia miaka 5, miaka 10, miaka 20, unataka kufanikiwa kifedha kwa namna gani, kwa njia gani, kwa kiwango gani, kwa kufanya nini? Kaa chini, huu ni wajibu wako binafsi, kwa sababu haya ni maisha yako na si maisha ya mtu mwingine yoyote. Ukimshinda adui huyu, utakuwa umeshinda kitu kikubwa sana katika maisha yako. Adui wa nne ambaye amewasumbua wanawake wengi sana tunasema ni dependence syndrome, hali ya kutegemea watu wengine. Unajua, moja ya kitu kikubwa kimewachelewesha wanawake wengi katika maisha yao ni kufikiri kwamba kuna mtu yuko mahali anawafikiria, kuna mtu yuko mahali atakuja kuwasaidia, kuna mtu yuko mahali anawajibika kuhusiana na maisha yao. Hili ni kosa ambalo wewe kama mwanamke ambaye unataka kufanikiwa hutakiwi kulifanya katika maisha yako. Maisha yako ni wajibu wako. Tunasema take 100% responsibility of your life. Kwa unachotakiwa kuangalia ni kwamba usitarajie kwamba kuna mtu mahali yuko atakuja kunisaidia kitu fulani, atakuja kufanya. Hapana, wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba hakikisha kuanzia sasa hivi unajipanga na unachukua wajibu kuhusiana na maisha yako. Wanawake wengi sana wameahirisha ndoto zao kwa sababu ya kutegemea watu wengine. Na mwisho wa siku wanaishia tu kulaumu watu, wanasema fulani hajanisaidia, fulani hajanifanyia hiki. Hapana, hiyo haitakiwi ni sehemu ya maisha yako. Wewe ni mwanamke wa nguvu, una nguvu, una uwezo wa kufika mbali, una uwezo wa kufanya mambo makubwa, una uwezo wa kutimiza ndoto yako. Chukua wajibu, anza na kile ulichonacho pale ulipo, ufanye kile ambacho una ndoto ya kufanya. Usisubiri hata siku moja watu wengine waje kwa msaada wakati wewe mwenyewe bado hujaanza kufanya. Kwa ukiwa ni mtu ambaye Tu watu wengine kila wakati kila saa, utashindwa kuanza biashara. Kuna wanawake wameshindwa kuanza biashara, kuna wanawake wameshindwa kwenda kulima, kuna wanawake wameshindwa kufanya mambo makubwa sana kwa sababu kila wakati wanaona vile watu wengine wana wajibu wa kuwasaidia. Hapana, wewe ndio mwenye wajibu namba moja wa kujitoa pale ulipo. Kitu cha mwisho ambacho na cha tano ambacho kinaua ndoto za watu wengi sana, wanawake wameshindwa kufanikiwa katika ndoto zao na maisha yao, ni kwa sababu wanakata tamaa katika maisha yao. Wanawake wengi sana wamekata tamaa katika maisha yao. Katika kundi ambalo nimewahi kukutana nalo limekata tamaa sana ni wanawake zaidi. Na wamekata tamaa sana kwa sababu ya mambo waliyopitia katika maisha yao. Wanawake wengi wamepitia mambo magumu sana. Mambo ambayo hata ukikueleza, hata wanaokueleza unaweza ukatamani hata kulia pamoja nao. Unasikia huzuni, unasikia uchungu kwa vitu ambavyo wamevipitia. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba bila kujali aina ya matatizo, aina ya magumu ambayo umepitia katika maisha yako, usiwe mtu ambaye unakata tamaa. Bado una fursa ya kufanikiwa. Ukiwa ni mtu ambaye unakata tamaa kwa sababu ya uliyopitia kimahusiano, kwa sababu uliyopitia kifamilia, kwa sababu uliyopitia kihistoria, kielimu, kinamna yoyote ile, ukikata tamaa maana yake unafunga kabisa ukurasa wa maisha yako. Kama unanisikiliza leo na uko katika hali ya kukata tamaa kwa sababu ya mambo uliyopitia au mambo unayopitia sasa hivi, kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba kama ukiamua leo kutokata tamaa, unaweza ukafungua ukurasa mpya wa maisha yako. Nakumbuka mwanamke mmoja ambaye aliwahi kunitafuta miaka kama mitatu minne iliyopita, akanipigia simu kwa ajili ya kunishukuru. Akaniambia nakushukuru sana. Nikamuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu kuna siku nilikuwa nimekata tamaa katika maisha yangu. Nikawa nimechukua vidonge nataka kujiua. Nilipokwenda ndani nimejifungia, nikasema niwatumie message watu ambao watu muhimu katika maisha yangu. Nilipoanza kutuma message ghafla nikajikuta nimeenda kwenye Facebook na nikakuta post yako umeipost pale. Na kitu kimoja hapo ulikuwa umeelezea, kuna post nilikuwa nimeweka kutuma wakati huo ya mtu mmoja anaitwa Tom Packett kule Marekani ambaye alikuwa amekata tamaa pia na alikuwa anataka kujua. Nikaelezea historia yake na nikaelezea jinsi ambavyo aliinuka tena. Akasema nilipojifunza, niliposoma ile post nikapata nguvu mpya. Nikaamua niwafanyie kazi yale ambayo umefanya na nikagairisha kujua. Wakati anazungumza na mimi alikuwa tayari ameshaimarisha biashara yake kubwa sana, ameajiri watu wengi katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Nikawa najiuliza kama angekuwa amekata tamaa kwa sababu ya yale aliyopitia, pengine angekuwa wapi? Je, watoto wake wangeishije? Je, familia yake ingekuwaje? Na wewe inawezekana ni mwanamke ambaye umepitia mambo mengi sana, nakubaliana na wewe. Kuna mambo mengi yamekuumiza, nakubaliana na wewe. Kuna vitu vingi ambavyo kweli ukivizungumza hata yule unayemsimulia anataka kulia. Inawezekana unatoa machozi kila siku usiku kwa sababu ya mambo uliyopitia. Lakini kitu kubwa ambacho ningekushauri na nikwambia ni kwamba usikate tamaa, bado una fursa ya kuanza upya na ukafanikiwa kwenye maisha yako. Haya ni mambo matano ambayo na maadui watano ambao wameua ndoto za wanawake wengi sana. Sijui kwa upande wako, inawezekana kuna adui yoyote yule ambaye pengine sasa hivi unakabiliana naye katika kutimiza ndoto yako. Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment, nami nitakufuatilia zaidi kukusaidia. Shauku yangu ni kwamba kila mwanamke anayenisikiliza, kila mwanamke anayeniangalia atimize ndoto yake. See you at the top.